Hatua ya tatu ya kukua kiroho, hii ni ya muhimu sana. Anza kujifunza kumtegemea Mungu katika kila jambo. Jifunze kumtegemea Mungu katika kila jambo. Waebrania 10:38 unaweza ukafika mpaka ile 39. Anza kujifunza kumtegemea Mungu. Usitegemee akili zako, usitegemee nguvu ulizo nazo. Jifunze kumtegemea Mungu. Maisha ya kumtegemea Mungu yanakupa hatua za kiroho. Wakati unapiga magoti asubuhi, kuna mambo hayaendi, unamwambia Baba, nisaidie siku ya leo, haya mambo yaende niweze kupata ushindi. Hayo ni maisha ya kumtegemea Mungu. Unapoingia kwenye mifungo, unapoingia kumtaka Mungu katika maisha yako, unasema maisha yangu bila wewe siwezi chochote, ndipo hatua zinakupa kusimama. Mtu asiyemtegemea Mungu, hata kama upo ndani ya nyumba ya Bwana na umepewa mpaka uongozi mkubwa, wewe umejenga msingi kwenye mchanga. Unapokuja dhoruba na upepo mkubwa, utatoka kwenye mstari na utasababisha watu wengi watoke kwenye mstari. Nisomee hilo andiko
Waebrania sura ya 10 mstari wa
38 mpaka 39.
Biblia inasema, lakini mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani,
Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39 Biblia inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Amina. Biblia inasema hivi, hauwezi kuwa mtu wa haki kama hutaishi kwa imani. Anza hatua maisha ya kwanza kuishi kwa imani. Wakati mashambulio yanakuja, nguvu ya giza, mwambie Mungu, mimi niko pamoja na wewe. Usiamini watu. Kuna watu wamejenga msingi kwa wachungaji, wengine wamejenga msingi kwa viongozi wa kiroho, wengine wamejenga msingi kwa viongozi mbalimbali. Msingi wako uwe kwa Kristo. Kristo anataka kuona watu wanasimama wakijitetea peke yao. Hata unapokuwa nyumbani uliyeamini unajifungia ndani, mapambano yametoka, ingia kwenye magoti, mwambie Bwana nitokee, kama ili uliliweza la jana na ili utaliweza. Mungu yupo kwa watu wanaotembea na msingi wa imani. Ukisoma katika Biblia, waliotangulia, waliosimama na imani, Bwana alitembea pamoja nao. Anzisha maisha ya kuanza kutembea huku ukimwamini Kristo. Bible inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani, wakisitasita mimi Mungu sina furaha nao. Kwa hiyo wale watu wenye mashaka, wewe Mungu hana furaha na wewe. Ndio maana kiroho kinabakia hapo kila siku. Kila siku ni mtu wa kulalamika, manunguniko ni mengi. Mambo yanapokuwa mabaya utasingizia watu wengine, na hata wanandoa wengine unakuta wanasingiziana, hili nimenikuta kwa sababu baba fulani amefanya hivi, hili nimenikuta kwa sababu mama fulani amefanya hivi, haya mambo yanatukuta kwa sababu huyu mama na mkosi, haya mambo yanatukuta kwa sababu baba na mkosi, hili na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kule kanisani ni watu wanaosimama mbele, ni watu wanaoimbisha, ni watu wanaotangaza matangazo, lakini kwao kile wanachokitangaza wakiishi. Hatua za kiroho ziko mbele yako. Hebu kuwa sasa kiimani. Wewe uliamini ukashampata Yesu, acha kuwa mtoto kila siku, acha kuwa mchanga kila siku, unaendelea kuwa pale kila siku, kila siku unaendelea kufundishwa na kutiwa moyo, kila siku unajengwa. Wakati mwingine mpaka anazira kwenye ibada, wanapomsema kidogo anazira kanisa, anazira kuimba, anazira kile na kile. Huo ni uchanga. Hebu anza kukua kiroho, simama kwa imani. Aliyekuita si mwanadamu, aliyekuita ni Mungu aliye juu sana, ndio aliyekuita kwa jina. Usitike jina kwa wanadamu. Ukitika kwa wanadamu utashindwa, kwa sababu wao wanachoka, lakini aliye juu sana hajawahi kuchoka hata mara moja. Hatua za kiroho zitapatikana kwa mtu mwenye haki, ataishi kwa imani. Anapositasita, Bwana aliye juu hana furaha naye tena. Na kipindi tulicho nacho, kipindi cha kutoka kwenye uchanga, lazima uwe na hatua za kiroho, maana misukosuko ni mingi, na kama jinsi ambavyo tunaona dunia tulio nayo, Bible inasema kabisa nyakati za mwisho kutafika nyakati za hatari, kwa sababu makristo wa uongo watakuwa wengi na watumishi wengi wa uongo watatumika kudanganya watu ambao hawataki kumtegemea Mungu. Watadanganyika na kudanganyika kwa sababu wao wanaweka misingi kwa watu, hawataki kuweka msingi kwa Kristo aliye juu sana. Kristo ukimwendea peke yako faraga, ukajikunja ukamwambia Bwana nitokee, yeye ni wepesi, anasikiliza maombi ya watakatifu na hajawahi kutupa maombi ya kila mtu. Yesu anasema ni yupi baba ambaye mtoto wake akiomba jiwe, akiomba mkate akapewa jiwe? Ni yupi baba ambaye mtoto akiomba samaki anapewa nyoka? Anasema kama nyinyi wazazi wa dunia Muna uwezo wa kuwapa vipawa vyema watoto wenu. Je, si zaidi Mungu aliye juu sana? Watu wanapomwomba kile unachomwomba lazima akijibu, kwa sababu anajua hitaji letu ni nini. Ishi maisha ya kumtegemea Mungu. Utaona waombaji jinsi ambavyo wanaoishi maisha ya kumtegemea Mungu. Nasema hili Bwana analiweza, hili ataliweza. Anapeleka haja zake kwa Bwana. Nafurahi Paulo anapoandika maandishi, anasema ya kwamba mshirikishe Bwana, maana Bwana yuko karibu. Haja zenu na zijulikane na Bwana, maana Bwana yuko karibu. Msijisumbue kwa neno lolote lile. Paulo anazungumza, maana kwa kila neno ni kusali na kuomba. Maana yake mtu anayemtegemea Mungu, yeye ni maombi na kumwabudu Mungu na kumcha yeye. Kama kuna mambo yamemkuta anamsibu moyo wake, anampelekea ripoti yule baba yake aliye juu kwamba baba, kuna ripoti ya namna hii, wameinuka maadui wengi, wanataka kupambana juu yangu. Unapeleka ripoti kwa Yesu. Wameinuka, wamekaa watu vibaya kwa ajili yako, vikao vimekaliwa, haujafanya chochote, wamesimama hivi. Peleka mashtaka hayo kwa Baba aliye juu sana. Hatua nyingine ya kukua kiroho ni kujiepusha na mambo yaliyo kinyume na Mungu, au unajiepusha na mambo machafu au mambo uliyoyatumikia zamani kama ulikuwa hujamcha Mungu. Jiepushe na mambo ambayo ulikuwa ukiyatumikia kabla hujaamini, jiepushe nayo, au kwa kuongezea bi yake, jiepushe na makundi mabaya. Katika kitabu cha Zaburi ule mlango wa kwanza, msikae barazani kwa wenye mizaa. Jiepushe. Huwezi ukakuwa kiroho kama kinywa chako kimejaa mizaa. Jiepushe na makundi mabaya, jiepushe na marafiki wabaya, jiepushe na mambo uliyoyatumikia zamani. Kimbia ili ukue kiroho, kwa sababu sasa umezaliwa, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa yote ni mapya. Leo unakuta hata wahubiri wengine wanaingia kwenye joki. Mungu huwezi kumjoki hata mara moja, huwezi kumjoki Kristo. Kristo hajawahi kutaniwa, yeye ni Mungu anaishi juu sana, huwezi kumtania kwa lolote. Hata wakati mwingine ninaona ma MC wanaposherehesha watu kwenye maharusi, na mimi nawaonya hiyo ma MC mnayenisikiliza, mnaposherehesha mkifika eneo la Mungu wekeni serious. Wakati mwingine unashangaa MC anasimama anafanya maombi ya utani utani tu, baba sisi tunakula nini, amina. Acha utani na Mungu aliye juu sana. Mungu aliye juu ni Mungu asiyedhihakiwa hata na mtu yoyote. Fanya UMC wako, alafu ukifika sehemu za Jehova Mungu wa kweli muheshimu. Simama kwenye ukumbi, mtaje Yesu wa kweli. Kama humwezi kumtaja, nyamaza kimya, maana anatisha. Ana uwezo wa kubadilisha historia yako dakika yote ile, ikabadilika ikawa historia ya kuto kusimama tena. Hata wengine wanasimama kwenye mikutano mingine ya kisiasa wanamsema Yesu kwa jinsi ambavyo si sahihi. Yesu wetu ni Yesu anayetisha sana. Ninawaomba watu wa Mungu, ili ukue kiroho, hakikisha hukai barazani pa watu wenye mizaa. Mungu wetu ni Mungu anayetisha. Utakapofika sehemu ya kutaja jina la Yesu, uwe na hofu. Utakapomtaja Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, uwe na hofu. Hata kama umwamini, usiweke dhihaka ndani yake. Ana uwezo wa kubadilisha historia yako na kiroho, na utakuwa na ukabadilishiwa historia yako haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana.